Hizi sasa tunataka kuzichoma na tuliambiwa before to take any move. Tunasoma verse, kuna verses tulipewa.
Kuna verse.
Tunasoma verse na tunaomba. Tunasoma verse na tunaomba. Sasa hapa Jeff, wewe unaenda kutafuta kuni ulete.
Jeff vile tumesema Jeff yeye ndiye anachoma kwanza.
Juu hizi wewe ndo inabidi uchome hizi vitu hata kama unahofia.
Mimi lazima tuchome tu.
Si ni sawa basi nitachoma.
Na usitoroke.
Mlibeba kiberiti, si ndio?
Kibeti nilibeba, siwezi acha. Sasa hapa acha kwanza nisome verse. Unaenda wapi?
Choma,
Sasa
soma hiyo verse kwanza.
In the book of Matthew chapter 24, Matthew 24.
26 ama 24.
Wasema 26. 26
Verse 40, 41.
41. Ndio hiyo hapa. Matthew chapter 26 verse 41 inasema, watch and pray that you may not enter into temptation. The spirit indeed will the spirit is indeed willing, but the flesh is weak. Sasa hapa tulikuwa tunainterpretiwa that flesh ya Jeff by that time ilikuwa na will sana kutoka kwa hizo mashetani, but spirit yake ilikuwa weak. But Jeff venye aliombewa, ameambiwa sasa spirit yake iko strong and Jeff saizi ako na faith. Sasa hiyo ndo tuliambiwa tusome before tulete kuni, tukimkumbusha Jeff kitu anafaa kufanya. Na Jeff, wewe unaona vitu zimekuja hapa.
Kweli kweli kweli.
Anytime siku nyingine tena ukitoa contract atusijui uende oh utakuwa unalipwa 10K, kumbuka Mark 10K, Mark ana work
Fikiria kwanza before na
Hajalipwa hadi.
tiresomely, hakuna pesa anapewa.
kuna pesa amepewa. So fikiria, ufikiria kwanza, yani mtu akuitia contract fulani, kwanza consult
Nitafute kuni.
Console.
friends like us, eh? Consult kwanza, sema hey, manze kuna job fulani nimeitiwa lakini sijui hao watu. Hebu nisaidieni, unaona? Sasa tunaenda tu na juu ya pesa, usikuwe greedy juu ya pesa.
Sawa.
Pesa ni shetani. Unacheki?
Lakini pia tunahitaji pesa pia.
Sasa wewe ulete kuni tu, sisi tukienda na kuongea hapa.
Kila mtu anahitaji pesa, Jeff. Wewe ni kama unataka kurudi tena huko.
Ah, hapana.
Ukianza huyu jamaa ameanza gani?
Si vile niko sawa hivi naweza rudi, lakini si obvious hawezi.
Umeanza gani tena hapa? Wacha mchezo yako wewe.
Huyu jamaa na pesa. Sasa tafuta kuni, tafuta kuni. Sasa
Walisema tunazisprinkolia, tunasprayia holy water tukiwa.
uta spray, eh?
Hebu kwanza tuseme maombi short Jeff akitafutanga kuni.
Maombi, eh? A short prayer. Acha niombe.
Amba.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunasema ni asante Jehova kwa siku ya leo. Tunashukuru Baba kwa manake umetenda maajabu kwa life ya Jeff na life yetu kijumla.
Yes.
Wewe ndio Baba wetu, wewe ndio mtukufu, wewe ndio tunakutukuza Jehova. Tunasema ni asante Mungu wetu siku zote kwa hii kitu yenye umetufanyia siku ya leo.
Amen.
Na kwa mtu yeyote mwenye ametusupport Mungu wangu nasema ni asante. Na kwa wenye pia wamekuwa wakituombea wote pia Mungu wetu wabariki Jehova.
Mbariki kabisa.
Na katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante. Amen.
Amen. Amen.
Na umeleta
Ndio hii kuni.
Umeleta mingi.
hizi na hakuna hata mti yenye inaweza kaa, hizi zinaweza choma hii kitu peke yake.
Sasa mti huku kupata mti.
Aona, chukua hadi nini, chukua hadi karatasi.
Niguze.
Njoo tuta
Ona hebu wewe shida yako, wewe guza tu.
Rafu niguze ama zitarudi kwa tumbo yangu bwana.
Mimi sitaki kuguza kitu yote. Unaona hiyo karatasi? Hata kama ni hiyo gunia pia inaweza choma ama kuna hii nylon kwa sawa tu hiyo basi. Kwa sawa hiyo mattress kwa sawa.
Bana tumbo yake ilikuwa inanuka nini?
Na ichome vizuri juu isiweze kuingia. Kuna unajua hii pia ni church. Tuko kando, by the way guys, tuko kando ya church, eh?
Hii ni church.
Tuko kando ya church. So tunataka tuichomee tu hapa kando ya hii church. Though si hii church tulienda, tumekuja tu hapa tukasema acha tuichomee.
Mbele ya kanisa at least.
Ndio itakuwa at least safe for us. Na hii kitu vile tunaichoma hivi, tuna imani tumeimaliza kabisa, haitawahi rudi kwa tumbo ya Jeff.
Kwa tumbo ya Jeff. Sasa acha nimwagie hizi nikimbanga Our Father. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those sins against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forevermore.
Amen.
Amen.
Jeff.
Jeff, kazi kwako.
Finally.
Kiberiti
Finally.
Na sasa
kabla ichomwe.
Oh, by the way, ilikuwa tusome
Kabla ichome.
Kabla ichomwe.
verse ingine pia tena.
Mnataka kusahau, mnataka kufollow instructions.
Acha nisome kutoka kwa hii simu yako.
Si tuimbe moja? Tuimbe wimbo moja, eh.
Kuimba wimbo. Hatusomi verse kwanza.
Tuimbe wimbo moja.
Sawa.
Ni wewe,
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
Kama wewe Bwana.
Wasema katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
Kama wewe Bwana.
Tuimbe kama wewe Bwana.
Kama wewe Bwana.
Jehova kama wewe Bwana.
Kama wewe Bwana.
Twasema kama wewe Bwana.
Kama wewe Bwana.
Jehova kama wewe Bwana.
Kama wewe Bwana.
Yes.
Jeff, uko na nafasi yako. Naomba tuisome hapa.
Galatians chapter 5 verse 1.
Yes.
It says, freedom is what we have.
Amen.
Christ has set us free. Stand then as free people and do not allow yourself to become slaves again.
Amen.
Amen, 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 amen.
And we will not allow to become slaves again.
Hiyo kwanza imeishika Jeff.
Imeshika Jeff na sisi wote.
Usikubali tena kuwa slaves.
Hata mimi nilikuwa slave, nimetoka mbali.
Na sisi pia mimi pia nimeishikwa na wale watu. So siwezi kubali kurudiwa na hizo vitu tena, si ndio?
Amen.
Na sasa na tutashinda.
Na vita hii tutashinda.
From here now guys, tunaenda kwa step ingine hapa. I can remember, I can recall nikichoma TV fulani mahali fulani.
Burning this thing. Amen.
I can remember and tulimalizana na hiyo stuff and
Ikaisha.
Tukachoma.
tunashukuru Mungu ilienda successful.
Hata hii tunachoma na inaenda.
Hakuna kitu ili happen wakati tunaichoma. Na so this one for today, vile tuko hapa, tuko peke yetu na tuko na imani kwamba tutaichoma na tuimalize na iende.
Na iende.
So guys, be with us tukichoma.
Na tuombee chini chini pia.
Jeff, zingiza hata hapo chini ya mozi, fold vizuri, uingize hata hapo chini ya.
Fold tu vizuri. Hebu shikilia hii nilete nyingine nzuri.
Fold, ingiza hii hapa chini hapo. Unaziacha kujishika na mkono bwana. Hata.
Zifold, acha niingize huko chini juu nimezifold. Unataka kuongeza nini tena?
Unaongeza vitu.
Niwashe.
Alafu sasa uwashe. Uhakikishe
Zinachomeka.
isiende kwa church.
This far ni the Lord ametutoa hapa mbali penye tumefika.
Biriti iko wapi?
Hadi zinajaa.
Zinajangwa.
Haitaki kuwaka.
Lazima mtawaka.
Lazima iwake katika jina la Yesu.
Lazima iwake.
Nichukue mti ya kutengeneza. Kwa mti wapi?
Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu.
Kape kiberiti.
Mbele zako ninainama. Mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama.
Mbele
Mimi ninakuabudu. Imba Baba,
Baba, mimi ninakuabudu.
mimi ninakuabudu.
Baba, mimi ninakuabudu.
Mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama. Mimi ninakuabudu.
Nimekataa.
Itawaka.
Tawaka hii haiwezi kataa. Washa hata na huku.
Weka ingine na hapa.
Imeshika.
Imeshika.
Kuna hii nylon paper. Yes.
Yes.
Hiyo moshi sitaki nifikie bwana.
Chomeka. Chomeka yote.
Spray.
Pia wewe spray. Kila kitu chomeke.
Chomeke katika jina la Yesu.
Zote zichomeke. Yote chomeka.
Yes. Chomeka, chomeka katika jina la Yesu.
Yale umetenda Baba, yote ni kweli, maana pia wayatenda kwa upendo. Nashukuru sana Jehova. Hii bado itaki kuchomeka Bwana.
Ai, haijachomeka.
Chomeka yote. Chomeka yote. We will not remain here.
Chomeka, chomeka katika jina la Yesu Kristo. Ndio hiyo inachomeka.
Inabana. Nashangaa sasa kama vitu kama steel wire ilikuwa kwa tumbo ya Jeff.
Ikifanya nini?
Ikifanya nini?
Hiyo story imeisha.
Jeff.
Jeff.
Unajua inanuka.
Inanuka vibaya.
Sa guys, sisi tunawashukuru sana. Mzidi kutuombea, mzidi kuwa na sisi. Hizi vitu zote zilikuwa kwa tumbo ya Jeff tumechoma. They will not succeed.
In Jesus name.
Amen.
Na hiyo ni water. Hivi tutakuwa tuna share, si ndio? Tutakuwa tuna share juu kila mtu hapa kuna problem. Guys, hatungeweza kununua mbili ama tatu cause pesa hazikutosha. So imebidi tu tulichukua hii moja. But itatuserve, si ndio?
Itatuserve.
Itatuserve.
Sasa tufanye final prayer. Hizi zote zimeenda, tushikaneni mikono na tuombe. Let's believe and pray. Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, Lord, we thank you for this wonderful time.
Yes.
We thank you for the soul of Jeff back, O glory God, because you're wonderful and marvelous.
Yes.
Let your will be done upon our lives, O glory God.
Yes.
May forgive us our sins, O glory God, because we are all sinners, O glory Father. Let you be with us and be with us.
Yes, Lord.
Heal our only broken spirit, O glory God. Remember us, O glory Father, as we be coming to take your people during the last day, O glory God. May we be among the people who will be going to heaven, O glory God. Walk with us. May you speak through us, see through us. Everything that we do, we put it into your able hand. Any demonic spirit, O glory God, we declare them powerless in your name, O dear, O glory God.
Oh, yes.
You said in your book that if any sinner comes back to light, O glory God, there is a glorious noise that is being made in heaven, and there are peaceful people, and there is peace in heaven, O glory God.
Oh, yes.
Because of the soul of Jeff and our soul too, O glory God, I know today there is a well celebration in heaven for our souls, O glory God.
Yes.
We thank you, we adore you, we honor you. Let you bless us. For it is in Jesus' name I do pray and believing.
Amen.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptation, but deliver us from the evil. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forevermore. Amen. By the grace
By the grace of our Lord Jesus Christ,
the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Amen.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.